Bana, kama ulizani kwamba vita ndo imeanza kuishia, basi ndio vita basi imeanza tena kuanzia asubuhi hii. Basi Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram basi ameandika maneno ambayo ni mazito kwa mwanamke Kajala Masanja baada ya interview aliyofanya katika siku ile ya jana. Amesema kwamba nachukia sana pombe za asubuhi. Yani baada ya hapo basi posti iliyofuata katika mtandao wake wa Instagram ilienda kusimamisha mashabiki wote katika mtandao huo na kwenda kumfuatilia yeye nini alichokiandika katika mtandao huo, maana kile alichokiandika kinasikitisha na kimeenda kuwapa wanawake wengi attention kwa kile ambacho Kajala amekuwa akiwa anamfanyia Harmonize katika mitandao yake ya kijamii. Sasa ngoja basi nikuletee kile ambacho amekiandika. Tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, acha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kutana na bango take me back tena. Kinachofanya asiolewe hatukujui, kazi kumfuatafuata binti tu. Reality unaijua wewe. Mmegandana kwenye kitanda loji, gesti za South za USD 40 kwa siku fyoko fyoko. Jiulize mara ya mwisho ulipopelekwa na konde ulilala wapi? Bila ya huruma na utu wangu wa kukuachia gari ungeuza nini? Ufate biashara yupi? Uko South eti chizi chizi ndio kumjenga fensi mama yako mzazi Kimara huko nyumbani ilikuwa kama choo cha sokoni. Getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu uliopostia kanunua chizi. Nakumbuka SMS yako ya mwisho ulimtumia chizi, ukilia chizi anatunza vitu. Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wamekutimua baada ya kufuata ushauri wa bosi Jembe kwamba sijamshtaki chochote, so hawezi kuniuliza chochote, akakwambia uje mwenyewe. Na tiketi uliomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja nikufurahishe, nipo hapa mimi mtoto kweli ujue. Yani Harmonize anataka kumaanisha kwamba baada ya Kajala kuposti picha na kumuita katika kipindi chake Zamaradi kwamba yeye ni chizi, basi ndio maana tumeona neno la chizi limetumika kwa kiasi kikubwa katika sentensi alizoziandika. Bana, mimi sitakuwa na ziada, tusubirie nini kitakachofuata baada ya posti hii. Bana, hii ni Harmonize News, bye bye for now.